Mwanamichezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumatano ya Aprili 19, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, mabingwa watetezi Simba Queens wamepanda kileleni mwa ligi kuu ya soka ya wanawake ya Tanzania bara baada ya hapo jana kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Mkwawa Queens, mchezo uliopigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam na kufikisha alama 33 kwenye michezo 14. Na hivyo JKT Queens italazimika kushinda mchezo wao wa raundi ya 14 jioni ya leo Jumatano ya Aprili 19 dhidi ya Amani Queens ili warejee kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo. Mchezo mwingine utakaopigwa jioni ya leo utawakutanisha The Tigers Queens dhidi ya Siasia Queens. Kwingineko, kuelekea mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Wydad Athletic Club Jumamosi hii, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema safari hii hamasa ya kispika itaanzia Chalinze mkoani Pwani hadi jijini Dar es Salaam. Michezo yote kuanzia robo fainali ya ligi ya mabingwa ya CAF itachezeshwa na usaidizi wa Video Assistant Referees VAR, na tayari maandalizi yote ya teknolojia hiyo yameshafanyika katika uwanja wa Mkapa. Wapinzani wa Simba Wydad Athletic Club wamewasili nchini leo Jumatano wakiwa na msafara wa watu 50, na waamuzi pia wanawasili leo pamoja na wasaidizi wa VAR. Na sasa tutaijibu ya swali letu la jana lililouliza kocha Pep Guardiola alitoa taji la Bundesliga mara ngapi akiwa na Bayern Munich? Na jibu ni Guardiola alitoa taji la Bundesliga mara 3 akiwa na Bayern Munich. Kati ya waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Hamis Ayub, Rajab Njohole na Adnan Hassan. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Florentino Perez amekuwa rais wa Real Madrid tangu mwaka gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, wamiliki wa klabu ya Manchester United, familia ya Glazer, wanaamini watasalia kwa wamiliki wa klabu hiyo wakiwa na matumaini ya kupata uwekezaji kutoka nje utakaowawezesha kubaki na umiliki huo. Wanafamilia hao Joel na Avram Glazer wanaamini kuna uwezekano mkubwa wa kuongezeka thamani ya klabu hiyo katika miaka 10 ijayo na kufikia pound bilioni 10, sawa na zaidi ya shilingi za Tanzania trilioni 29 na bilioni 125. Tarehe ya mwisho ya zabuni ya uuzwaji wa klabu hiyo ni Aprili 28 mwaka huu, zabuni ambayo iko chini ya benki ya wafanyabiashara ya The Raine Group inayoshughulikia uuzwaji wa klabu hiyo. Na Real Madrid pamoja na AC Milan wamefuzu nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya ushindi wa jumla katika michezo ya mkondo wa pili hapo jana. Real Madrid imechapa tena Chelsea magoli 2-0 na kufuzu kwa ushindi wa jumla magoli 4-0 baada ya kushinda 2-0 pia katika mchezo wa kwanza. Nyota wa Real Madrid Rodrigo sasa amefikisha magoli 10 katika misimu yake miwili ya ligi ya mabingwa baada ya kufunga magoli yote mawili ya usiku wa jana. Nayo AC Milan imefuzu kwa jumla magoli 2-1 baada ya kutoka sare ya goli 1-1 na Napoli, lakini walishinda goli 1-0 katika mchezo wa kwanza. Michezo ya leo, Bayern Munich watakuwa nyumbani wakijaribu kupindua matokeo dhidi ya Manchester City na Benfica dhidi ya Internazionale Milan. Kwenye touchline leo tunaangalia michezo ya mkondo wa pili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League ya usiku wa jana na ile itakayopigwa usiku wa leo.
Chelsea baada ya kufungwa mabao 2-0 dhidi ya Real Madrid kwenye mkondo wa pili wa robo finali UEFA Champions League usiku hapo jana, imeweka rekodi mbaya ikiwa ni mara ya kwanza anapoteza michezo minne mfululizo tokea mwaka 1993 mwezi wa 11, lakini imeshindwa kushinda goli hata moja kwenye michezo zaidi ya 18 ya michuano yote, michezo tofauti tofauti tokea mwaka 1989. Kwa hiyo ambapo walifanya hivyo kwenye michezo 21. Hiyo ni rekodi mbaya sana kwa Chelsea, hivyo wameondoshwa na Real Madrid, wametinga nusu finali ya UEFA Champions League wakiwa na Carlo Ancelotti. Lakini kwa upande mwingine, usiku wa hii leo Manchester City dhidi ya Bayern Munich, watu wanaangalia nafasi ya Bayern kufanya comeback baada ya kufungwa 3-0 Etihad. Kwa nafasi yangu sioni kwamba Bayern ana nafasi ya kufanya comeback kutokana na kuwa na weakness ya kufunga magoli mengi ambayo leo anahitajika afunge manne, lakini pia Manchester City akiwa na uimara sana wa kufunga. Kwa hiyo naona advantage ya Manchester City kupata magoli hata ikitokea amepoteza mchezo, lakini naona nafasi kubwa ya Manchester City kwenda nusu finali.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.